Hapa tarehe 31 moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 3 ya mwezi wa 8.
Hivyo watangazaji wanajua kama tunachota.
Tukimalizana na Simba Day moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi, na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ahmed, Simba imekuwa na kawaida na kuishi na wachezaji wengi vizuri, wanaokuja na wanaoondoka, lakini tumeona Chama pamoja na kuwa ameondoka, lakini hamjampa mkono wa kwaheri kwa maana ya thank you.
Nao wamesema Watanzania.
Kwa sababu gani?
Lakini hamjamtakia kila la heri yani.
Au kuna muda wake.
Acha sasa.
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila heri
Thank
Tumtakie
Chama.
you.
mafanikio mema.
Thank you. Thank you Chama.
Thank you hatujaona.
Akamsikia vibaya.
Mtu sawa tunaingiliana majipa mwenyewe.
Kwamba mtakia kila la heri.
Ngoja najibu, ngoja najibu.
Miaka 7, 6 sijui amekaa pale.
Sita.
Mingi.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea anahesabika kama legend wa club.
Kwa unanivua kofia.
Ile ni familia sasa.
Ni familia. Kwa hiyo inatakiwa tumwage.
Mpe heshima.
Tumpe thank you.
Ila hamjampa.
Muda.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Ehe, bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya Chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo, ni kwamba thank you bado hazijakamilika.
Tuendelee hapo hapo semaji.
Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga Simba Sports.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye mmemtambulisha leo saa 6 amesema kwamba amechana mkataba wa upande wa pili saini.
Sasa
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata akasaini hadi mkataba.
Shusha maiki, maiki, maiki.
Hata sawa.
Tukamwambia Kagoma mchezaji wa maana kabisa, wewe unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi wa bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Ndio, shusha maiki.
Umeona bwana. Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui unaelewa? Anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu.
Na mkiingilia
Sasa kwa hiyo akachana mkeka wa wa wa, akachana mkeka.
sasa, lakini yaani katika zote mliweka umri, mbona pana nilio wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani? Nani?
Taarifa zenu za wachezaji wa masajili wengi mnaweka
Hajaweka umri wake.
Miaka umri 22, 20,
umri, lakini Kagoma hamjaweka umri.
Chiko.
watoto wa 2000 jana.
Eti kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Lakini sio issue. Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
Semaji 21 24 bana.
Tufanye 22.
Mtoto 2000.
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma kaanza juzi tu hapo. Ta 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 huyu hapa.
Kwa Kagoma na Rama mkubwa Rama.
Wewe na Kagoma wewe mzee.
Eh bana, shukrani sana, safari njema.
Asante sana. Ni hivi. Yeah! Kuguna nakwambia ni timu ambayo ime wala striker refu ndafatu wa mkwala.
Karefu semaji yule.
Tuna Fred Michael. Na ambavyo livyo Fred Michael limesuka twende kidole limependa la maana hilo.
Anaitwa Mwisraeli mtoa roho huyo.
Haruki, sasa Fred ni nini?
Hey. Tuna Joshua
Yule wa airport semaji.
anakimbia kuliko spidi ya mwanga. Yani, kwa hiyo mwaka huu kusema kweli, mimi niseme tu kwamba hatuna mpinzani.
Israeli mtoa roho huyo.
Kila atakaye itakuwa vile mtu anaye moto, ukikanyaga moto hakuna.
Ni kuungua tu. Yes, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya safari hii.
Hata kama una viatu vya kwangu lazima
Na mimi niseme tu kauli mbiu yetu mwaka huu ni ubaya ubwela, hatumwachi mtu atakayekuja tunamfanya vibaya. Ubaya ubwela.
hatumwachi mtu.
Ubwela imekaa.
Yaani ubaya ubaya ndio mwaka huu, ndio kauli mbiu yetu, ubaya ubwela, hatumwachi mtu atakayekanyaga lazima afe. Ndio mwaka huu.
Kwa mnaanza na ngao ya jamii Agosti.
Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 8 inshallah mnyama anashuka dimbani. Kwanza niwaambie mnyama anarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7. Maanake ni kwamba tutakuwa na wiki tatu, wiki tarehe 1 ya mwezi wa 8. Maana 31. Asante. Mnyama anarejea hapa tarehe 31. Maana yake tutakuwa na wiki tatu za maana pale nchini Misri. Yaani nitarudi na uwezo wa kuongea Kiarabu kwa sababu wiki tatu ni nyingi vibaya mno. Napishana tuna Waarabu. Salamu alaykum, alaykum salam, kaifa alhali? Ya. Kwa hiyo nitarudi hapa